Mchana wa saa 7:18 siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwaka 2004, ilikuwa 8/8 pale Chicago, Marekani. Kijana mmoja alifanya tukio la aina yake kwenye daraja ambalo linaitwa Kinzie Street Bridge. Kijana huyu alikuwa akiendesha gari lenye tank ambalo limejaa uchafu wa kinyesi cha binadamu. Sasa kijana huyu alipofika mahali hapa kwenye hili daraja, akafanya kitendo cha kikatili sana cha uchafuzi wa mazingira. Alipofika hapa alifungua tenki lile na mara kinyesi chote kikamwagikia mtoni kwenye maji. Kumbuka madaraja ya Chicago huwa hayajengwi kwa zege na lami kama huku kwetu, bali yanajengwa kwa chuma ambazo huacha nafasi, yani riveted grating, na hujengwa hivi kwa sababu kadhaa, ikiwemo kuruhusu barafu inaponyesha kipindi cha baridi iwe inapitiliza na kuingia mtoni. Sasa kijana huyu aitwaye Warhol alipofika darajani hapo akaamua kufungulia kinyesi kwa kuwa alijua kwamba kitapitiliza na kumwagikia mtoni. Lakini kumbe kulikuwa na jambo ambalo hakulijua. Katika mto ule kulikuwa na boti ya abiria ya kifahari ambayo ilikuwa inafanya safari zake mitaa ile. Boti hii ilikuwa wazi na abiria walikuwa hawajafunikwa na kebini yoyote. Sasa wakati ule ambapo boti inapita chini ya daraja lile, ndio hapo hapo Warhol alikuwa ameachilia kinyesi chote kutoka kwenye tenki la gari yake. I say, I say, I say. Watu wote 120 waliokuwa kwenye boti walifunikwa na kinyesi kile. Kuna abiria wengine walikuwa wakicheka wakipiga stori, na pasipo kujua midomo yao ilipokea kinyesi. Ikawa ni habari moja ngumu sana. Watu walipata kinyesi machoni, masikioni, nguo zao zilijaa uchafule, mali zao kama pochi nazo zilijaa kinyesi. Abiria mmoja alihadithia kwamba kinyesi kile kilikuwa na rangi ya njano na kilikuwa na harufu offensive sana, harufu mbaya sana. Abiria wengine walipata nausea, yani kichefuchefu kikali, na wengine walitapika, ile kutapika ya kweli. Ilibidi boti irudishwe haraka ikatie nanga na abiria wakarudishiwa nauli zao. Abiria watano ilibidi wapelekwe hospitali ambao walikuwa ni mtoto mchanga, lakini kulikuwa na mtoto mwingine mdogo, mama mjamzito pamoja na mzee mmoja na mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya ulemavu. Sasa hata hivyo hakuna aliyepatwa na madhara yenye kudumu muda mrefu. Wale abiria walipata mtihani, ni wapi watapata kuoga, ni wapi watatupa nguo zao, wapate nguo zingine na kumaliza harufu kwenye miili yao wanapokuwa wakirudi kuelekea majumbani ama walikokuwa wametoka. Kijana Warhol alipewa adhabu ya kufanya kazi za jamii kwa jumla ya saa 150 na pia alitozwa faini ya dola 10,000 sawa na karibu milioni 23 hivi za Kitanzania, pesa ambazo zilienda kwa taasisi inayotunza mazingira ya mto ule. Yes, na pamoja na hayo aliambiwa awekwe probation kazini kwa muda wa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Gari lile tukumbuke lilikuwa ni mali ya bendi maarufu ilikuwa inaitwa Dave Matthews, ambayo mwanzoni walimtetea dereva huyo kijana alikuwa akiitwa Warhol, walikuwa wakimtetea, kitendo ambacho kiliendelea kuikasirisha jamii. Hata hivyo, bendi ya Dave Matthews, bendi ambayo ndio inamiliki gari hilo, walitoa dola 50,000 kwa taasisi hiyo ya Friends of the Chicago River, na pia wakatoa dola zingine 50,000 kwa Chicago Park District, na pia wakalipa tena dola 200,000 jimbo la Illinois kwa kosa lile. Jumla wakawa wamelipa dola 300,000 sawa na karibu milioni 700 hivi za Kitanzania. Lakini pia wakatakiwa kuwa na daftari la kuonesha mahali ambapo gari lao linaenda kumwaga maji taka. Yaani kwa maana kwamba kila gari lile linapofanya huduma hiyo ya kwenda kumwaga maji taka, wanatakiwa wawe na daftari linaloonesha ni wapi wameenda kumwaga. Hii hapa ni RGS TV. Yes, bonyeza neno subscribe. Mimi ni Raphael Mtui, tafadhali usiache kufanya hivyo.